Bwana, mambo vipi rafiki yangu?
Safi kabisa.
Baada ya dakika 90 kukutana na mpinzani kama Young Africans Muembe Makumbi, unazungumza nini?
Mimi nachozungumza ni tumekuja kuplay tu mechi, mchezo mzuri, tumeona kwa upande wetu na kwa upande wenzetu wamepata nafasi wametuwini basi.
Pengine sehemu gani mlizidiwa zaidi kama wachezaji?
Kuzidiwa kwenye mpira ima. Hatuwezi kusema sehemu gani, kwa sababu ukisema nyuma unalaumu defense, ukisema katikati unalaumu midfield, ukisema juu unalaumu striker. Kifupi tumekosea sisi, tumeadhibiwa.
Licha ya kupoteza mabao mengi, nimeona mlikuwa mna confidence sana. Siri ni nini au mwalimu alizungumza nini?
Tulikuwa tunahamasishana tutulie, tuchezeni mpira, onyesha ulichokuwa unacho, fanya kazi. Hata kama unafungwa wewe onyesha ulichokuwa unacho.
Nafikiri mabao haya ambayo mmefungwa mlistahili?
Hajastahili, tumekosea ndio tumefungwa, kwa sababu hakuna alokuja na matokeo kwamba leo tutafungwa tatu. Hapana, leo tunaenda kupambana, ile tulipokosea ndio tumefungwa.
Kwa nafasi yako unaocheza ni kama umeibeba timu. Ulikuwa unakosa sana nafasi, pengine ulikuwa unajisikiaje?
Unajua kukosa nafasi sio kuzuri, inauma. Wewe ukipata nafasi unataka kufunga, ukipata nafasi unataka kufunga, sio kama unakosa unafurahi, na ukikosa unaumia.
Kwa kumbukumbu zangu, ulichezaga Pamba
Mimi mchezaji wa Pamba mpaka leo.
upo kwa mkopo.
Yeah. Kwa muda, kwa sababu sijapata nafasi kule, niliumia. Kwa hiyo nimerudi nyumbani kujitibu, lakini nikapata kujiunga na ndugu zangu ili nipate fit kidogo, niwe fit nirudi kazini kwangu.
Oh, kwa hiyo kwa sasa unaendelea vizuri.
Sasa hivi alhamdulillah, subhana baada ya kucheza nakimbia, napiga mpira. Nilikuwa siwezi hata kukimbia, namshukuru Mungu sana sasa.
Kwa hiyo uko tayari kwa msimu ujao kurudi Pamba.
Kwa msimu ujao nilipotaka kwenda kufanya kazi na kazini kwangu.
Kwa hiyo ligi unaionaje kwa sasa msimu huu ambao pia hujapata nafasi ya kushiriki?
Ligi ngumu, kila mmoja anatafuta nafasi. Hata ukiangalia sisi pale Pamba tulikuwa tupo top top kwenye top 4, top 3 tu, lakini sasa hivi imezidi kuwa ngumu.
Ulishushwa na TRA juzi.
Ligi imekuwa ngumu sana upande.
Pengine nini cha tofauti unajifunza huku ukiwepo visiwani?
Vitu vingi sana na vyakula sio bara. Vitu tukiwepo huko.
Ukiwepo huku kwa sasa, upo saizi hapa Muembe Makumbi.
Huko mimi ni kwetu, kila kitu nishazoea, sina cha kujifunza kwa sasa hivi.
Kwa hiyo kwa kule bara
Kule ndio vivyo hivyo kujifunza, kwa sababu mimi kule bado ni mgeni.
kama vipi?
Nahitaji kuangalia ili nipate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nijifunze ili mimi nipate nafasi nicheze. Yeah.
Bila shaka beki mtu kama BACCA umekutana naye kwenye ligi ya kule bara. Ulipokutana naye leo hii pengine ilikuwa ni ngumu kiasi gani kwako?
BACCA sijaanza kukutana naye kwenye ligi ya bara. Nimeanza kukutana naye tangu hapa Zanzibar Premier League.
Kwa hiyo unamjua vizuri.
Namjua vizuri ndugu yangu.
Pengine leo mahali gani alikuwa anakusumbua au umeona kawaida?
Hamna, leo alicheza tu fair play. Hamna hajacheza game tough, kacheza simple game.
Bila shaka unamfahamu vizuri. BACCA ni mtu wa namna gani?
Ni mtu poa kabisa baba. Mtu poa, hana noma hata kidogo.
Inawezekana kuwa unamfahamu vizuri. Kule bara wanamzungumzaga ni mtu mmoja wa kupaniki, anacheza rafu sana kwa kusudi, wengi wanazungumza hivyo. Pengine wewe unazungumza vipi kwa unavyomfahamu mtu kama BACCA?
Unajua ukifanya mistake moja watu wakibeba ikiwa mbaya, sisi Waswahili ndo ile ile tunaikamia. BACCA kweli aliwahi kufanya mistake moja ni mbaya, lakini mwenyewe alikiri na kwamba msamaha. Lakini sio tena kile anachokifanya kwamba anakusudia, no. Nyingine zinatokezea tu ajali. Kwa wakati nyuma aliwahi kufanya, kwa hiyo ajali ile ambayo ilitokezea mtu anajumlisha sema ndio tabia yake hiyo. Lakini sio kama labda ni rafu no, na sio mtu akufanya.
Kwa hiyo leo mchezaji gani amekusumbua zaidi na kupelekea wewe kukosa magoli?
Hakuna mzee aliyesumbua mimi isipokuwa walicheza vizuri kwa upande wa Yanga, lakini sio kama amenisumbua mimi.
Kama nani alicheza vizuri?
Mudathir kacheza vizuri sana.
Ni mpinzani wa namna gani muda?
Mudathir anajua boli, haina tabu, yaani hana mpinzani, anajua sana mpira ndugu yangu.
Okay, tuishie hapo kwa leo. Shukrani.
Asante.